The people who still are playing games with us.
Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders and I will.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Gladys Shollei kujipata taabani baada ya kusema alipewa amri kuweza kumng'atua Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Gladys Shollei amejipata mkononi mbaya wa Rais Ruto. Hii ni baada ya Eldoret Sunday kuweza kusema alipewa amri ama ye anafuata amri ambazo zinatoka kwake Rais Ruto. Hii imeweza kutokea ukikumbuka vizuri, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye aliweza kubanduliwa kutoka mamlakani na kesi yake kuweza kupelekewa kwenye Senate ambapo wabunge wengi walionekana kuweza kumpinga na baadaye akaweza kung'atuliwa. Hii ni jambo ambalo limetoa tashwishi nyingi mitandaoni, huku Gladys Shollei akijipata taabani zaidi na zaidi baada ya maneno haya aliyoweza kuyasema, huku Wakenya wakijiuliza kana kwamba kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kulipangwa ama kubanduliwa kwake ilikuwa tu makosa yake. Ni jambo ambalo limejionyesha wazi huku Gladys Shollei akijipata taabani zaidi na zaidi, akiambiwa aweze kujibu maneno ambayo aliweza kuyatoa upande wa Eldoret Church ambapo walikuwa wamehudhuria akina Rais Ruto, Oscar Sudi na Gladys Shollei akaonekana kuweza kuongea maneno ambayo yamezidi kusambaa zaidi mitandaoni ambapo Rigathi Gachagua ameweza kuongea pia na kuweza kusema kana kwamba Gladys Shollei basi ni mmoja ameweza kuongea ukweli. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Gladys Shollei kuhusu Gachagua.
Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders, and I will follow those orders today, and therefore I'll be very brief. I've just come to say thank you, Your Excellency, for supporting this church. I also want to say thank you very much to Honorable Sudi, who spearheaded the construction of this church. Thank you very much, Engineer Daktari. We appreciate you. And I also want to say thank you to the building committee, which I saw that there was only one woman in that particular building committee. I have noted that, Bishop. I hope we shall correct that going forward. But we appreciate you, Chairman. You have done a fantastic job to have built it through a very short time. That we truly appreciate. And also, I just want to say thank you to the clergy for praying for us, for always supporting the government, and for always protecting the president. We also want to thank God.
Huku Gachagua na yeye akizidi kuteta zaidi na zaidi. Hivi juzi aliweza kusema haya.
Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mmepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali.
Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwagombanisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko wanatukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya, kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu wanapanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao, tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya
Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, "And you will know the truth, and the truth shall set you